Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya GIGY Money kuruka live. Moja kati ya shabiki amemuuliza swali GIGY Money kwenye live hiyo na amemuuliza kuhusiana na Wema Sepetu, yani Chimama. Kinachoonekana, kinachoendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na GIGY Money, kuna kibifu fulani hivi cha chini chini. Gigi baada ya kuulizwa swali hilo na moja kati ya shabiki, majibu yake hayajawaridhisha watu, wamepelekea kuja kuandika maoni yao mengi sana wakidai ya kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea baina ya GIGY Money pamoja na Wema Sepetu kwa kile ambacho ameweza kukizungumza GIGY Money kwenye moja kati ya video ambayo nimependa nikusogeze. Video yenyewe ambayo inamuonyesha GIGY Money akiwa live ni video hii hapa.
Wema huu, malizieni majina. Wema wangu mimi naongea nao. Wema wangu naongea nao. Naongea nao, nacheza nao, wema wangu nakula nao. Mungu wema wangu ananipa, Mungu ananiza. Yaani wema wangu ni nani? Lakini wewe wema unayemwongelea mimi sijui ni nani. Malizia maneno, simjui labda. Maybe I don't know her too. You know, it's not lazima. Kwani ni lazima au master wenu waongee na mimi? Siongee na mtu. Sichezi na mtu. Sina muda na mtu pia. Tunaongea vitu vya maana au tunaenda kuulizana watu tunaongea nao? Naongea na babako. Ulete BMW.
Nafikiria wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo, video ambayo Gigi amekasirishwa sana na swali hilo. Vipi mnakuja kuuliza kuhusu mastaa wenu kwangu? Moja kati ya majibu ambayo hayajawaridhisha watu na wamekuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza GIGY Money. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ehe, kumbe wamegombana tena na Chimama ka, ila anayempatiaga ni shoga yangu Ambalulu tu. Naambiwa kumbe wamegombana tena na Chimama, anayemwezea GIGY Money ni shoga yake Ambalulu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani huyu dada amekaa kisharishari kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itakuwa Gigi anampenda sana Whozu, akaweka emoji za kucheka. Lakini Fiatu, Gigi ana wivu sana huyu mwanamke. Naambiwa GIGY Money ni mwanamke ambaye ana wivu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beti imejaa chaji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atajua mwenyewe alikuwa wapi na hasira zake, dunia itakufundisha tu wewe dada. Lakini kumbe kumekucha usiku huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimewaweka yetu macho tu. Huyu hapa akaja akasema kwamba kinachozungumziwa hapo ni kwa sababu ya dudu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki au ujinga, endelea huko alikoendelea, hebu acha tuachane napo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote haya mambo hebu tuwaachie wenyewe, mbona huyu ana makasiriko sana. Wanaambiwa kwamba GIGY Money mbona ana makasiriko sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wivu tu unamsumbua Gigi. Kinachomsumbua zaidi GIGY Money ni wivu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi huyu rafiki yake huwa ni nani? Maana kila rafiki yake amekuwa akikosana naye. Kwamba rafiki wa kweli wa GIGY Money ni nani? Kwa sababu kila rafiki ambaye anakuwa naye ni kwa muda mchache tu anakuwa amekosana. Sijui marafiki zake ndo anakuwa na matatizo, sijui ni yeye anakuwa na matatizo. Mimi na wewe hatuwezi tukalifahamu hilo. Ila tulichokigundua kwa sasa ni kwamba GIGY Money ameweza kukosana na Wema Sepetu. Sijajua nani mwenye tatizo kati ya Wema au GIGY Money. Hebu dondosha maoni yako hapo chini. Nini unazungumzia kuhusiana na bifu hili la chini chini ambalo linamhusu Wema Sepetu pamoja na GIGY Money?